Nafikiri afadhali usubirie hapa Liz. Sitaki John ajue kama niko na wewe.
Akitoka si ataniona?
Jibanze kwa hapo. Nafikiri hatakuona.
Kwa nini usiache polisi washughulikie hili swala?
Acha nidili naye ninavyojua mimi.
Utakuwa unakosea.
Mimi ndo niliyekaribia kuuawa. Na mimi ndo nitajua nifanye nini.
Una uhakika ni yeye?
Afadhali uamue kuhusu hilo sasa hivi. Nikiwa nipo tayari nitakubipu uje, sawa?
Sawa.
Ni kama umeuona mzimu John. Na kuhakikishia nipo hai.
Karibu kaa.
Natumaini hukuningoja kwa muda mrefu kwenye baa.
Nini kilitokea?
Ni ajali tu ndogo ya pikipiki.
Ajali ndogo? Inaonekana umegongana na kichwa cha treni.
Nimenusurika na hiko ndo kitu muhimu.
Naweza kukuletea kinywaji au kitu kingine chochote?
Hapana. Asante.
Vipi mkono wako? Ukoje? Umevunjika?
Umeteguka tu, lakini ingeweza kuwa mbaya zaidi. Vipi kuhusu mpango wa biashara unataka tuongee?
Biashara gani?
Oh, usiniambie umesahau. Ulikuja nyumbani leo ukasema tukutane usiku. Kuna dili la biashara unataka tujadili.
Oh, ndio ile. Una uhakika hutaki kinywaji?
Sitaki. Labda haukuwa na mpango wowote wa biashara.
Hata kesho tunaweza tukazungumzia hiyo biashara.
Hapana. Nataka tuzungumzie sasa. Na isitoshe, nilikuweka baa ukanisubiri kwa muda wote huo.
Si muhimu. Mimi nakunywa. Na una uhakika hutaki kunijoin?
Ulitarajia nifike baa lakini.
Nilikungoja.
Kwa muda gani?
Inajalisha kwa muda gani?
Lisaa, masaa 2, dakika 5. Au labda hukufika kabisa.
Kevin, nilikuwa baa kwa saa 1:30. Sawa? Sasa labda uniambie unajaribu kusema nini?
Vipi kuhusu hilo dili la biashara?
Hebu sahau kuhusu huo mpango wa biashara. Kuna jambo akilini kwako nataka kufahamu.
Nilidhani mimi na wewe tutakuwa marafiki tena. Wacha aliyopita yapite. Si ndivyo ulivyosema?
Kevin, ni baada ya masaa 6 usiku. Hukuja hapa kujadili mpango wa biashara ambao unaweza kusubiri mpaka asubuhi.
Hapana, nina hamu ya kujua kila kitu kuhusiana na hiyo biashara. Sawa. Sawa. Ningependa tutoke nje ya hapa kwako ili tukajadili vizuri kuhusu hili swala.
Hakuna shida.
Halo.
Vipi, umeshafika nyumbani?
Nimeshafika. Wewe na kuhusu nini?
Hasira ya nini? Nilitaka kujua tu kama Vero anaendelea vizuri. Alipita hapa akasema anakwenda nyumbani, kichwa kinamuuma.
Hivi wewe unajua hii saa ngapi? Ni vema ungempigia simu asubuhi kumjulia hali.
Mbavu.
Baba, ni wewe?
Ndio mimi Vero. Unajisikiaje?
Ulikuwa unasema nini?
Amna. Nenda tu ukalale.
Sina usingizi. Ulikuwa unaongea na nani?
Ninja. Huyu jamaa hana akili kabisa.
Kafanya nini?
Yaani anapiga simu saa 6 usiku kukujulia hali. Si mjinga tu.
Baba, lakini sio kosa lake.
Sikiliza nikwambie. Unamaanisha nini?
Mimi ndiye niliyemtuma akutafute.
Hivi unajaribu kusema nini binti yangu?
Unajua nilichokifanya usiku huu? Nilipofika nyumbani nikakuta haupo. Niliingia chumbani kwako kuona kama sanduku lako liko wapi.
Vero, si nikwambia kuwa sitokimbia tena.
Najua hilo baba. Nadhani niliogopa tu. Niliendelea kufikiri juu ya mambo yote ambayo sielewi kuhusu wewe, Kevi na John. Baba, nataka tu yaishe.
Sawa Vero. Unachokiomba kinaweza kikatimia usiku wa leo. Sawa mama?
Sawa, ngoja nikalale.
Huyu naye anahusika vipi hapa?
Utajua tu.
Huo ndo mpango wote. Nilitaka uongee na dada yako tuone kuna kitu kama kinaweza kufanyika.
Kweli? Unafikiri kwamba ningeweza kuongea na Grace auze boti zake?
Nilikuwa na matumaini tu.
Na ndio maana ulitaka niingie baa tujadili hilo.
Ni hayo tu.
Wewe ni muongo John.
Unasemaje?
Dada yangu hatokaa auze hizo boti. Na unajua hilo. Kwa nini usiwe mkweli John? Haukuwa na mpango wowote wa biashara. Sikupaswa kufika baa usiku wa leo wala kesho.
Nilikungoja.
Hakika ulitaka watu wakuone unanisubiri. Na labda ukajifanya unajisikia vibaya niliposhindwa kufika.
Kwa nini?
Ulienda wapi ulipotoka nyumbani kwangu baada ya kukubaliana tukutane baa?
Nirudi hapa kubadilisha nguo zangu.
Je, si unasahau kitu? Je, hukuwa na kitu kingine?
Sidhani. Sasa angalia Kevin.
Vipi kuhusu pikipiki yangu? Usiniambie umesahau kufanya ukaguzi wa kibinafsi kwenye pikipiki yangu.
Labda bora useme kilichokuleta.
Ulijaribu kuniua.
Nijaribu nini?
Nimepata ajali ya pikipiki leo usiku nilipokuwa nakuja kukuona wewe.
Na unafikiri kwamba mimi?
Hapana. Sidhani chochote, najua.
Sasa sikiliza.
Hapana. Nisikilize mimi. Baada ya kutoka ndani, ukaenda nje kufanya kitu kwenye pikipiki yangu. Kisha ukaenda baa kunisubiri kwa sababu ulijua sitofika.
Umerukwa na akili? Nadhani bora urudi nyumbani ukapumzike.
Sitaondoka hapa mpaka uniambie ukweli.
Hakuna cha kusema. Sikugusa pikipiki yako.
Unasema hujagusa pikipiki yangu?
Hujui unachozungumza.
Nazungumza unafiki wako. Ulikuja nyumbani kujifanya unataka turudishe urafiki. Kumbe unatengeneza mazingira ya ajali yangu.
Sikufanya chochote kwenye pikipiki yako.
Ningependa kusikia unazungumza hivyo tena.
Kevin, yamenifika sasa hapa. Unajua unasema nimefanya nini?
Lizi, usiogope, zungumza.
Sawa.
Bado unakataa kuwa kuchezea pikipiki yangu?
Ndio maana yuko hapa.
Mara mwisho ulimuona Lizi ilikuwa wapi?
Kwa nini?
Nimekuuliza swali John. Mara mwisho ulimuona Lizi ilikuwa wapi?
Kevin, nimechoka na huu mchezo. Labda wewe uniambie.
Huu sio mchezo. Lizi, mara mwisho ulimuona John ilikuwa wapi?
Nje, karibu na pikipiki yako.
Ndiyo. Nilikuwa naangalia pikipiki yako. Nafikiria kununua kama hiyo, sivyo? Na nikaondoka bila kufanya chochote.
Na bila spana usingeweza kufanya chochote. Na wewe ulikuja bila kitu. Spana ungeweza kupata wapi? Oh, nimekumbuka. Spana ulizikuta juu ya pikipiki, sio? Lizi, je, ulimuona John ameshikilia spana?
Ndiyo.
Kevin, nakuonya. Unakwenda mbali.
Lizi, nimekuuliza swali. Je, ulimuona John ameshika spana mkononi mwake? Sema kwa nguvu akusikie.
Ndiyo, nilimuona.
Sikuchezea pikipiki yako.
Kwa hiyo Lizi anadanganya. Hakukuona umeshika spana.
Ndiyo. Nilikuwa nimeshika spana. Nilizikuta kwenye siti ya pikipiki yako. Si ndivyo alivyokuambia?
Niliporudi na pikipiki, hizo spana hazikuwa hapo.
Basi kuna mtu atakuwa aliziweka hapo. Lizi, mbona anafanya chochote kwenye pikipiki yake?
Hapana.
Je, uliona anafanya chochote na hizo spana zaidi ya kuziweka kando?
Hapana.
Bila shaka. Wakati ulipofika ulikuwa tayari umemaliza.
Lizi, naomba mtoe hapa huyo.
Utafanya nini? John, utajaribu kuniua tena?
Sikiliza Kevin. Mimi si yule kijana unaomjua wa miaka 10 iliyopita uliomtupa majini.
Hakuna mtu aliyekutelekeza baharini.
Ukijaribu kunipushi tena, utatamani hiyo ajali ingekumaliza.
Usifikiri unaniweza.
Mimi ni mtu mzima sasa, na niliyoyapitia huwezi kuyajua. Wewe na familia yako hamwezi kunitisha maisha tena.
Umemaliza?
Hapana, sio kabisa. Lizi, sijali kuingizaje kwenye haya matatizo, lakini nataka nikupe ushauri. Nataka nikuambie kile nilichokuambia usiku ulipofika hapa. Panda basi na urudi ulipotoka.
Wewe usiku mwema Lizi. Ah. Samahani. Asante kwa kila kitu.
Bado una uhakika kuwa ni John?
Ndio.
Lakini vipi ukiwa umekosea?
Kwa nini Lizi? Haikutisha. Je, maneno yake ndio yalikufanya uogope na kutaka kurudi kwenu, sio? Lakini huwezi kwenda kwa sasa, kwa sababu bado nakuhitaji hapa. Nawe huna budi kubaki, upende usipende. Uwe na usiku mwema Lizi.